Ahlusunna wanapowazungumza watawala wanazungumza lugha za kufanya watu wawaheshimu na wawapende watawala. Wa ala jam'i alkalima, na juu ya kulikusanya neno. Hadha huwa almatlub, hili ndiyo jambo linalotakiwa. Wanapozungumza mbele za watu, wanawazungumza watawala kwa lugha za kufanya upendo uzidi kwa watawala. Lakini wanapokutana na watawala wanatumia hiyo nafasi kuwanasihi watawala, au pale ambapo wanajua kwamba kuna mtu yupo karibu na watawala, basi watamfikishia yeye, bwana, kama utakutana na bwana mkubwa alwaziri, au utakutana na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au rais mwenyewe au makamu wake au waziri mkuu, kuna kadhia moja mbili tatu, hebu waelezee hili jambo walisimamie, naona mambo hayako vizuri. Inawezekana ukapata nafasi wewe mwenyewe, sema pale. Ndivyo walivyokuwa watu wa sunna toka zamani. Lakini wanapozungumza mbele za watu wanazungumza maneno ya kujenga. Huu ndio utaratibu. Lakini pia si katika utaratibu wa Ahlus Sunna kusifu tu watawala na kutokuwa na utaratibu wa kuwapa nasaha. Fursa umeipata lakini huitumii, waitumia katika mambo mengine. Kuna mambo ya msingi ya kumsaidia mtawala, namna ya kuwasimamia raia wake, namna ya kutoa haki, au kuna jambo unamzindua yeye ameona labda lina maslahi makubwa, unamuonyesha kwamba mheshimiwa, hili jambo tunaona madhara yake ni makubwa sana, unamtajia, na wewe mheshimiwa umelipitisha jambo hili lipita, lakini lina madhara moja mbili tatu. Nimepata nafasi hii nikaona nikwambie, hebu litafakari jambo hili au lifanyie utafiti zaidi, lakini tunaona lina madhara haya na haya, mambo ya maana ya kueleweka. Umepata fursa, sema. Sio ukiwa huku nje kijogoo naongea kweli kweli, lazima haki itendeke hapa, hatukubali, tukurudi nyuma sisi. Haya, umepata fursa mheshimiwa huyu hapa mbele yako, umealikwa futari Ikulu, ushapigwa sambusa za nyama. Haya, vipi shekhe, mnavyoendelea, habari za dini huko? Ehe, vipi hali, kuna lolote? Ah, mheshimiwa bwana, kuna lolote? Unavunja vunja vidole tu pale. Wewe ulikuwa una ajenda za msingi, si ndio mahala pake pale, umepewa nafasi. Sasa hapo badala ya kutimiza wajibu unafanya uchawa. Mheshimiwa, huna baya, watu wanakubali huko kwa kweli. Wengine mpaka wamefikia mahali nasema wanatamani huo ni rais wa milele sijui na nini. Eta uchawa wako pale sasa ndio sehemu ya kusema, mbona kuja kusemea huku, kutaka kutuletea fujo tu hapa, Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alladhi akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak, hadith thabit, hadithi Iyadh ibn Ghanam radhiyallahu ta'ala anhu, na imekuja kwa njia nyingi. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya, yoyote mwenye kutaka kumnasihi mwenye mamlaka, unataka kutoa nasaha zako, basi asimdhihirishie nasaha zile waziwazi. Wengine wanadhani ule ndio ushujaa, kwamba mkuu wa nchi yuko mahali alafu wewe unamnanga mbele za watu. Kuna watu wanaona eti ile ndio demokrasia eti, na ule ndio ushujaa, ule ni upumbavu, kwa sababu kufanya vile ni kama kumtukana. Na ukipewa fursa za faragha hufanyi hilo. Na watu wengine wanazo access, yani ana fursa nyingi za kumpata mtawala, ya kumpigia simu, simu yake akiona atapokea, au kuwatumia wasaidizi wake na ujumbe mahsusi, na akapewa fursa. Yani kuna mtu ana nafasi, bwana, nina ujumbe mahsusi wa kumpa rais kabla hajapanda kwenye jukwaa, jambo nyeti, na ukamwambia haya, mwambie, muongeleshe hapo. Unaacha kutumia nafasi hiyo, unamnanga mbele za watu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema anayetaka, sikilizeni Waislamu, hii ndio dini yetu sisi, anayetaka kumnasihi mtawala asimdhihirishie mbele za watu nasaha zake, bal imekuja waliyakhudh biyadihi, na auchukue mkono wake ule huyo mtawala, waliyakhlu bihi, na akae naye faragha, mahala ambapo Mazungumzo yatakuwa ni baina yao. Haya, mwambie hayo unaomwambia, mweleze. Fa in qabil fadhak, akikubali nasaha zako, akikubali maoni yako na ushauri wako, alhamdulillah, ndio kheri hiyo. Wa ila, kwa sababu pia sio lazima akubali ushauri wako, yeye ndio mtawala, dhamana kapewa yeye, sio wewe. Wa ila, asipokubali, addaita alladhi alaik, umeshatimiza wajibu wako, basi tafuta mahali ukae, usiitie kiherehere kwamba tumemueleza mara kadhaa hatuelewi. Unaita presi, unaita waandishi wa habari, ili jambo lazima liende. Hii mifumo si mifumo ya dini yetu kabisa. Sasa ukizungumza mambo haya katika zama hizi unaonekanaje? Kibaraka eti. Hizo mamlaka zinatupa nini? Sisi tunazungumza dini yetu, lazima tuzungumze, ndio ukweli huo. Huu ndio ukweli, na hata hawa watawala wanafahamu kabisa, hawa wanazungumza lugha ya dini yao, hatuna chochote tunawapa, hata sumni kwamba kuna ruzuku hata ya bili ya maji hapa inakuja kwenye misikiti yetu, wala na wala hatuhitaji mambo hayo. Maadamu pana fursa ya amani, tunatekeleza kazi zetu, tunafanya kazi zetu sisi, bali sisi ndio tunatoa, tunalipa kodi. Kila mwenye biashara yake na TIN number, kodi tunalipa, tunatoa mapato, hatupati chochote. Lakini haya ni maneno ya dini yetu. Wako wenye kuzungumza kwa malengo ya kimaslahi, sisi hatuna malengo hayo. Tunazungumza kama ni taaluma kwa Waislamu wenzetu humu msikitini humu. Maana wako Allah anajalia wanapata fursa, nafasi mbalimbali za kuchaguliwa, za kuteuliwa, ni watendaji, watumishi serikalini, wajue huo ndio utaratibu wa dini yao, wasiukiuke huu wakajitia ushujaa